Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara al-alamin, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بالسلام.
Katika ibada ambayo mwanadamu ataka ashughulike zaidi nayo ni ibada ya ilmu. Na ilmu ya kwanza ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu tilawatan, na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu hifdhan, na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu fahman, na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu tadabburan. Mwanadamu akikusanya hatua hizi ndiye anakuwa as'adu insani fi hadha alwujud. Mwanadamu ambaye atasoma Qur'ani haki ya kuisoma, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, na akahifadhi vile anavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atafanywa taisiri na Mwenyezi Mungu, na akaifahamu Qur'ani vizuri na akaizingatia katika maisha yake, akawa anazingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akayatumia katika maisha yake, ikawa ndiyo manhaji haya. Hakuna binadamu atakayeishi maisha mazuri kuliko binadamu atakayekuwa na ihtimam na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ambiwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwamba kitabu hiki tumekuteremshia mubarakun, kenye baraka nyingi sana. Wafanyeje? Ili wazingatie zile aya za Qur'ani, waisome kwa Qur'ani kwa kuizingatia na kuifikiria. Na wale wenye akili ndio watu watakaonufaika na mauidha yaliyoko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Qur'ani ni miujiza, na Muislamu hahitaji miujiza mingine zaidi ya miujiza ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maisha yako ukikaa ukayafikiria maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, ukayasoma vizuri, ukaishi maisha yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikawa ndiyo manhaj haya, yani ndiyo mpangilio wa maisha yako, basi wewe utaishi katika saada. Hakuna happiness zaidi ya mwanadamu kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ombi langu kwako wewe mwanadamu ni kuwa ufikirie saa zote mafungamano yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako vipi, hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi ndani yake iliteremshwa Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Kwa hivyo nataka mwanadamu aongeze juhudi zaidi katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani na kuifikiria sana, ili ikimalizika Ramadhani uwe umepata mafundisho mengi kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwe ni ahli al-Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي.